Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Karibu tuzungumze michezo. Naitwa Given Kashimoto, lakini tupo chini ya udhamini wa GSM Lemon Pop, kinywaji ambacho kinakupa nguvu maridhawa kabisa baada ya kupata chakula unaweza kukitumia ama kabla ya kupata chakula. Ni kinywaji ambacho kinakufanya ujione mtu mwenye nguvu imara sana. Lakini pia tuko chini ya udhamini wa White Skim Wallput kutokea Magic Builders International. Huyu ni mlinzi imara kabisa wa ukuta wako ambaye analinda kutokana na fangasi ambazo zinaharibu ukuta. Lakini kubwa ambalo nimekuletea siku ya leo, natamani tuzungumze kuhusiana na kiungo aliyekuwa kiungo wa timu ya Dar es Salaam Young Africans Khalid Aucho, ambaye hivi sasa ameiaga rasmi klabu hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti ujumbe mrefu kabisa wa kuwashukuru mashabiki wa klabu hiyo, wafanyakazi wenzake, mabosi wake, lakini pia viongozi mbalimbali na mashabiki kwa ujumla wa klabu ya Yanga kwa miaka ambayo ameitumikia klabu hiyo. Na tunafahamu siku kadhaa zilizopita klabu hiyo pia ilimtambulisha mchezaji mpya kiungo Lassine Kouma ambaye pia alipewa jezi nambari 8 ambayo ndio aliyokuwa anaitumia kiungo huyo Khalid Aucho. Sasa yamekuwa yakizungumzwa mengi sana kwenye upande wa comments mara baada ya watu pia kuposti kuhusiana na kiungo huyo kuiaga rasmi klabu hiyo. Wengine wakisema kwamba ilikuwa mapema sana kwani bado alikuwa na nafasi ya kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini wengine pia wamekuwa wakizungumza kwamba umri wake ulikuwa umekwisha kuenda, pamoja na kwamba alikuwa anafanya vitu vizuri zaidi. Lakini pia wengine wakisema umri umekwenda na ndio maana alikuwa anapata majeruhi mara kwa mara na kukaa nje mara nyingi sana. Tukitazama msimu uliopita amepata majeruhi pia. Wengi wanazungumza majeruhi hayo yanatokana na umri kwenda mbele sana. Sasa wewe kama mwanamichezo mwenzangu, nimekuja tuzungumze pamoja juu ya kiungo huyu kuondoka kwenye klabu hiyo. Je, ni sawa kwa sasa kiungo ambaye alikuwa ni sehemu muhimu sana ya klabu ya Young Africans na kikosi cha timu ya Yanga katika misimu minne ambayo ameitumikia klabu hiyo, tumeona hakukuwahi kutokea mchezaji ambaye aliweza kumkalisha benchi. Tumeona alikuwa akifanya vizuri sana, alikuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye michezo yote ambayo ameicheza. Ni mchezaji ambaye hajafunga magoli mengi sana, lakini amekuwa ni sehemu muhimu sana ya ushindi wa mechi nyingi za klabu ya Young Africans. Tunakumbuka kuelekea fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2022 2023. Pia klabu ya Yanga ilifanya makubwa sana na msaada mkubwa pia ulikuwa kutoka kwake Khalid Aucho, pamoja na kwamba alipata majeruhi, lakini alikuwa ni sehemu kubwa ya msaada kwenye kikosi hicho. Hata yeye ameandika kwenye hiyo barua ambayo amewashukuru mashabiki wa Yanga kwamba ndoto yake ya kucheza kombe ama fainali ya kombe la shirikisho imetimizwa na klabu hiyo. Ninachotaka tujadili sisi kama wanamichezo, je, usajili ambao umefanyika na klabu ya Young Africans kwa kuwa mbadala wa Khalid Aucho umekuwa ni usajili sahihi? Pamoja na kwamba hatujaona wakicheza, lakini tumeona takwimu zao, wachezaji wawili ambao mpaka sasa wametambulishwa na klabu ya Young Africans akiwemo Moussa Balla Conte, lakini pia Lassine Kouma ambaye amepewa jezi nambari 8 ambayo alikuwa anaivaa kiungo huyo Khalid Aucho. Sasa unadhani kuondoka kwa Khalid Aucho na hivi sasa amekuwa akihusishwa na klabu ya Singida Black Stars ambayo wachezaji wengi pia kutoka klabu ya Yanga ambao wanaondoka hapo akiwepo yeye Clatous Chota Chama, Nickson Kibabage na Jonas Mkude wamekuwa wakihusishwa zaidi na kikosi cha Singida Black Stars. Unadhani kama amechoka kuchezea ama wanasema amezeeka ama umri umekwenda kuichezea klabu ya Young Africans, je, Singida Black Stars ni sehemu sahihi ya yeye kwenda? Kwani tunafahamu pia Singida Black Stars ni moja ya vikosi ambavyo vipo kwenye mbio za kwenda kucheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kama anakwenda huko na ameachwa labda kwa sababu ya umri, kwa sababu tunaona fomu yake bado ilikuwa nzuri pamoja na kwamba umri ulikuwa unamkataa kama wanavyosema. Je, Singida Black Stars itakuwa ni sehemu sahihi ya yeye kwenda au la? Natamani kuona maoni yako kwenye sehemu ya comment hapo chini. Lakini tukija kwenye comments ambazo Zimetolewa na mashabiki wa soka kupitia kwenye peji ya Khalid Aucho, lakini pia kwenye peji mbalimbali ambazo zimeposti taarifa hii ya kuondoka kwa Khalid Aucho, dokta wa mpira huyu hapa nchini Tanzania. Wengi wameumizwa na kuondoka kwake, kwa maana ya kwamba wengi wamemwaga, wengine wakisema kwamba wakati wake ulikuwa bado kuitumikia klabu ya Young Africans, pamoja na kwamba wengine walikuwa wanazungumza kwamba umri ulikuwa umekwisha kwenda, pamoja na kwamba fomu yake ilikuwa nzuri, lakini majeruhi yalikuwa na cost club ya Yanga. Sasa maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka, pasina kuangalia ushabiki, pasina kuangalia mapenzi ya timu, kama mpenzi wa mpira, fomu ya Khalid Aucho ilikuwaje mpaka kumaliza msimu wa 2024 2025? Je, alikuwa anafaa kuendelea kuitumikia klabu hiyo kuelekea msimu huu mpya wa 2025 2026? Tunafahamu misimu minne imekuwa bora sana kwake, kwani mchango wake umekuwa ni mkubwa sana, hususan katika mechi kubwa ambazo klabu hiyo imecheza. Tunakumbuka mchezo dhidi ya klabu ya CR Belouizdad ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni mechi ya kuwania tiketi ya kwenda hatua ya robo finali kwa klabu ya Young Africans, na waliibuka na ushindi wa magoli 4 katika dimba la Benjamin Mkapa. Alikuwa ni moja ya viungo muhimu sana kwenye klabu ya Young Africans. Lakini pia tunakumbuka ushindi wa goli 5 wa klabu ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club pia kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo pia alikuwa ni kiungo muhimu zaidi. Lakini michezo ya dabi yote ambayo imechezwa, fainali zote ambazo Yanga amecheza kuwania makombe yake, amekuwa ni sehemu muhimu sana ya kikosi cha Yanga. Lakini tunakumbuka mengi pia kuwa man of the match, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa na kadi nyingi sana, tunaweza tukasema kwenye kikosi cha Yanga katika kuitumikia kwake, kutokana na aina ya mchezo pia aliyokuwa anacheza na nafasi ambayo anacheza. Kuna wakati alikuwa anacheza kama kiungo mkabaji wa kati, lakini pia kuna wakati alikuwa anacheza kama kiungo mlinzi mkabaji wa klabu ya Young Africans. Mwanamichezo mwenzangu ama mtazamaji wa Mpenja TV, maoni yako ni yapi kwa hili ambalo limetuacha midomo wazi wengi pia, kwa sababu hatukutegemea kutokana na kauli yake ambayo pia amewahi ongea baada ya kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Alizungumza akiwa anaongea na waandishi wa habari kwamba yeye kuondoka Yanga labda rais wa klabu ya Yanga atake yeye kuondoka, lakini kwa upande wake yeye yuko tayari kustaafu katika klabu hiyo ya Yanga. Sasa hili linatupa maswali. Kuondoka kwake ni kwamba Engineer Hersi na kamati tendaji ya klabu ya Young Africans imekubaliana na hili kwamba aondoke, ama nini ambacho kilitokea? Tukikot kauli ambayo alishawahi kuiongea kwamba hataweza kuondoka klabu ya Yanga mpaka pale ambapo uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na Engineer Hersi utamhitaji kuondoka. Je, ni kweli Engineer Hersi alikuwa tayari ametosheka na huduma ya kiungo huyu wa boli kutokea nchini Uganda ambaye ni captain wa timu ya taifa ya Uganda, ama kulikuwa na sintofahamu zingine kwamba walipata wachezaji bora zaidi ya yeye? Mimi sifahamu. Nachotamani ni kujua maoni yako kwenye sehemu ya comment hapo chini. Lakini tuzungumze pia kwa kiungo ambaye amesajiliwa na klabu ya Young Africans, Moussa Balla Conte, ambaye anaweza akawa ndiye mbadala wa Khalid Aucho, lakini pia Lassine Kouma ambaye pia ni kiungo kutoka Mali ametambulishwa na klabu hiyo ya Young Africans kama mbadala pia wa Khalid Aucho. Je, ataweza kukifanya kile ambacho amekiacha kwenye midomo ama kwenye kumbukumbu za watu Khalid Aucho? Kwa sababu tunafahamu kumbukumbu alizoziacha kwenye akili za mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira hapa Tanzania ni kubwa sana. Je, viungo hawa kutokana na historia ambazo wako nazo kwenye klabu walizotoka wanaweza kufanya kile ambacho amekifanya? Tukianza na Moussa Balla Conte ambaye pia ulikuwa ni usajili wa kwanza wa klabu ya Yanga kutambulishwa, kwa sababu alikuwa akiimbwa sana, kwa sababu pia wanasema mchezaji huyu alikuwa akiwaniwa na mahasimu wawili wa hapa Tanzania, Yanga pamoja na klabu ya Simba, lakini Yanga wakaibuka kidedea kumsajili mchezaji huyo. Lakini pia Lassine Kouma ambaye pia ametambulishwa wiki iliyopita, tunasikia kwamba alikuwa akiwania na akiwaniwa na klabu nyingi sana za hapa Afrika. Je, Kouma anaweza akawa ni mbadala halisi kutokana na umri wake, tunafahamu ni miaka 21, lakini pia Moussa Balla Conte ni mwenye umri wa miaka 21, lakini Khalid Aucho miaka 30 na ilikuwa imekwisha kwenda sana. Je, vijana hawa wadogo wanaweza kuifanya kazi kubwa ambayo ilifanywa na The Tank?
Daktari wa mpira Khalid Aucho. Natamani kuona maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi ni Given Kashimoto, nyuma ya kamera alikuwa ni Noah. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. GSM Lemon Pop ndio waliotupa nguvu pamoja na Magic Beauties International.